Chako ni chako, tuimbe sote. Chako ni chako ndugu yangu, sema. Chako ni chako, hakuna wa kukunyang'anya. Palikuwa na wamama wawili, walikuwa wamelala sehemu moja. Palikuwa na wamama wawili, walikuwa wamelala sehemu moja. Kila mmoja alikuwa na mwanae. Bahati mbaya yule mmoja alimlalia mwanae. Kila mmoja alikuwa na mwanae. Bahati mbaya yule mmoja alimlalia mwanae. Baada ya kuona mwanae amekufa, alimbadilishia yule mwenzie. Baada ya kuona mwanae amekufa, alimbadilishia yule mwenzie. Alichukua yule mzima, alimbadilishia yule aliyekufa. Alichukua yule mzima, alimbadilishia yule aliyekufa. Chako ni chako, chako ni chako, hakuna wa kukunyang'anya, hakuna wa kukupokonya. Alipokuja kuamka yule mwingine, akakuta mwana aliyekufa siyo wake. Alipokuja kuamka yule mwingine, akakuta mwana aliyekufa siyo wake. Akamwambia, naomba mwanangu nipatie, huyu si wa kwangu ni wa kwako. Akamwambia, naomba mwanangu nipatie, huyu si wa kwangu ni wa kwako.
Aliwauliza, huyu mtoto ni wa nani? Na wauliza. Ndipo Mfalme Sulemani aliwauliza, huyu mtoto ni wa nani? Na wauliza. Kila mtu alisema mtoto huyu ni wa kwangu. Kila mtu alisema mtoto huyu ni wa kwangu.
Mfalme akaagiza huo upanga, mtoto akatwe katikati. Kila mmoja apewe kipande, kipande kimoja, mfalme akaamuru hayo. Mama mtoto kasema mtoto wake asikatwe, patieni huyu mwenzangu. Ndipo mfalme akaagiza huo upanga, mtoto akatwe katikati. Kila mmoja apewe kipande, kipande kimoja, mfalme akaamuru hayo. Mama mtoto kasema mtoto wake asikatwe, patieni huyu mwenzangu.
Yule mwingine alisema mtoto akatwe katikati, tugawane kipande kimoja kimoja. Yule mwingine alisema mtoto akatwe katikati, tugawane kipande kimoja kimoja. Hapo hapo mfalme akagundua mtoto ni wa nani, apewe aliyesema asikatwe. Hapo hapo mfalme akagundua mtoto ni wa nani, apewe aliyesema asikatwe. Chako ni chako, chako ni chako, hakuna wa kukunyang'anya, hakuna wa kukupokonya.
Amini usiamini ndugu, chako ni chako tu, hata kama kimeibiwa siku moja